Nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kunitembelea, niwashukuru sana kwa shukurani zenu kwa uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa namna tunavyoshirikiana na uongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam katika kutimiza majukumu yetu, lakini pia kwa pongezi kwa namna tulivyoshiriki katika kuwapanga vizuri wa machinga, lakini kikubwa pia kwa pongezi hizi ambazo za kuwapeleka mafunzo uongozi wa machinga na bodaboda kwenda kujifunza nchini Rwanda. Mimi nimezipokea shukrani, lakini pia shukrani hizi zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ametuelekeza wakuu wa mikoa kufanya kazi kwa karibu na makundi haya, na Mheshimiwa Rais alikuwa anafuatilia kwa karibu na alibariki safari hii ya kwenda kwa machinga na bodaboda nchini Rwanda kujifunza. Na mpango wetu ni kwamba elimu aliyoipata tuifikishe kwa tunaowaongoza katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazungumzo yetu umetoa maombi makubwa matatu. Umetoa ombi la kwanza kwamba pamoja na kupongeza jambo hili, basi ikinipendeza na nyie mpate mafunzo. Mimi nasema ombi hilo nimelikubali. Nimelikubali na muandae passport. Kwa hiyo nimekubali na nyinyi viongozi wa kitaifa msiozidi watano muende Rwanda. Sisi mkituambia mko tayari lini, wakati wowote kuanzia sasa tutaanza maandalizi, alafu mnipe kazi mimi nihangaike kuona tunafanikishaje safari yenu. Lakini nimeiona hoja ya nyinyi kama viongozi wa kitaifa ambao ni kioo wanyie, kama wadogo zenu wamekwenda kujifunza, na kwa sababu Dar es Salaam ina wamachinga wengi, lakini pia kwa sababu ofisi ndogo ya machinga inatokea mkoa wa Dar es Salaam, mimi kuwa mlezi wenu wa kuwasaidia safari hiyo sina kipingamizi. Maana sija akasema sasa RC Makalla tena anashughulika na viongozi wa kitaifa, ofisi yao ndogo iko Dar es Salaam ambayo mimi ndio mkuu wa mkoa na wamepiga hodi kwangu. Kwa hiyo na wanafanyia kazi katika mkoa wa Dar es Salaam, makao makuu ni Dodoma. Kwa nini tusipokee wito huo? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimekubali na tutahakikisha kwamba na nyie mnakwenda Rwanda kujifunza, na hawa wadogo zenu wao mambo yao mazuri. Hawa kituo kinachofuata ni Afrika Kusini. Kituo kinachofuata ni Afrika Kusini. Na wanajua mimi sio mtu wa kona kona. Nikishalisema jambo linafanyika. Kwa hiyo ninasema hilo limeisha.